Kocha wa JKU Salum Ali akiwa ameambatana pamoja na
Ni kocha msaidizi Hatibu Omar Salum.
kocha msaidizi wa JKU akiwa ameongozana pamoja na mchezaji mwandamizi wa kikosi hicho. Tutawasikiliza kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho. Coach, karibu uzungumze na vyombo vya habari kuelekea mchezo wa kesho.
Asante. Sisi kama JKU tumejiandaa kwa mchezo wa kesho kwa asilimia kama 90, labda asilimia 10.
Samahani, naomba usogee mbele kidogo.
Sauti kidogo.
Sisi kama JKU tayari tushafanya maandalizi kwa mchezo huo wa kesho kwa asilimia kama 90. Nafikiri asilimia 10 tutamalizia leo jioni. Nikisema hivyo namaanisha kama sisi tuko tayari kuwakabili nani Singida kwa asilimia zote. Timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Tupo hapa Dar es Salaam karibu wiki ya tatu kwa ajili ya mchezo huo, sio mchezo mwingine. Kwa hiyo nafikiria tumefikia sehemu ni nzuri tu kwa ajili ya kupambana nao. Fikiria kwa machache, labda nasikilize wao.
Wako tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa hapa kwa takriban wiki tatu maalum kabisa kwa mchezo huo. Maswali kwa kocha? Yes, Cheto.
Coach
Naomba jitambulishe jina lako na media yako.
wa TBC. Coach, mara nyingi sana JKU au timu za Zanzibar raundi ya awali huwa hatuna shida sana, lakini kuvuka kwenda hapo inakuwa ni mtihani. Safari hii mmejipangaje?
Kwa kweli sisi kama JKU tumejipanga kwa ajili ya kuvuka hilo. Kwa maana kwamba sisi tuko tayari na wala Singida sifikirie kama utakuwa ni mchezo rahisi. Hauwezi kuwa rahisi. Ushanifahamu? Sisi tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo kutoka raundi ya mwanzo, raundi ya pili, kwanza inategemea na timu tunazokutana nazo. Hatuwezi kuitaja future iliyokuwa iko mbele tukamwacha kumtaja Singida. Kwanza sisi tunamtaja yule aliyeko mbele yetu, Singida ndio tunacheza naye. Kwa hiyo sisi malengo yetu kwanza ni kumtoa Singida, alafu ndio tutakuja malengo ya mtu mwingine.
Naitwa Diana kutoka Mwananchi. Kocha, umekiri kwamba kesho utakuwa ni mchezo mgumu. Nadhani kitu gani kitafanya mchezo wa kesho kuwa mgumu?
Najua mara nyingi napokuja swala la timu za huku Dar na timu za Zanzibar, sisi tunaonekana tuko underdog kuliko wao. Sisi tutaenda uwanjani kwa kuheshimu Singida, lakini pia nasema tena hautakuwa mchezo rahisi kama watakavyofikiria wao. Tunaweza tukawa surprise, wasiamini kitakachotokea.
Yes.
Coach, kwenye kikosi chako unasema maandalizi yako 90%. Una wachezaji wangapi ambao utawakosa kwenye mchezo huo?
Na wachezaji watatu akiwemo kapteni wangu huyo hapa nitamkosa, lakini hakuna shida, tushajia kwa sababu majeruhi yamekuja mapema tayari, tushaweka pembeni na nafasi tushaweka watu wengine. Kwa hiyo wapo wachezaji watatu akiwemo huyo hapa kapteni wangu.
Swali lingine kwa coach? Ngoja kwanza swali lingine kwa coach. Mbali na wewe mwingine. Haya, tuende.
Nyinyi kama JKU maandalizi yenu unasema yamekamilika 90%. Usajili wa Singida Big Stars unaonekana ni usajili mkubwa. Nyinyi kama JKU hamuogopi kwenda kuwa face Singida?
Nikisema tena tunawaheshimu Singida, lakini hatuwaogopi Singida kwa sababu tushacheza na wachezaji na timu zaidi ya Singida, wanachezaji wakubwa zaidi ya Singida katika Tanzania hii, wala hatukupata pressure. Kwa hivyo tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kuwaheshimu kama wao ni wakubwa pengine kuliko sisi kibajeti na mambo mengine, lakini hatutawaogopa kwenye kucheza.
Swali moja la mwisho kama lipo.
Timu za Zanzibar zimekuwa hazina historia nzuri katika mashindano ya kimataifa. Labda kuanzia msimu huu JKU ndio tofauti.
Tunataka tuondoe hilo mara hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukijaliwa, tunataka tuliondoe hilo. Najua sisi Zanzibar kuna mambo kile tunajulikana, kuna mambo mengi nyuma pazia tunasababisha tusifike huko, ushanifahamu. Lakini lengo na madhumuni ni kuvuka hapo.
Kwanza na timu za Tanzania pia kweli inaweza kuwa ni mteremko ama kikwazo pia.
Wapi?
Kwanza na timu nyumbani.
Mchezo wa mpira timu zote ni vikwazo, kwa sababu kila anayekuja pale anakuja kwa ajili ya kutaka matokeo. Mshanifahamu. Kwa hiyo ni sawa tu kupata Singida ni sawa na kumpata Future au mwingine pia ni sawa tu. Isipokuwa unajiandaa kwa yule unayekutana naye. Sisi ni majeshi. Majeshi siku zote wanasema jeshi hachagui uwanja wa vita wala hachagui pale kupigana naye. Popote ukiambiwa pigane muda wote na ikapeki mgongoni unaingia vitani. Kwa hiyo sisi tumepangiwa Singida, tutacheza na Singida.
Asante coach, naomba upishane na mchezaji.
Tumejiandaa vyema na kocha ashaongea mambo yote. Nadhani ni hivyo. Tupo tayari, hatuogopi, tuna hali. Mimi kama kapteni ni kuwapa wenzangu hamasa na kuwaambia yale ambayo hatakiwi kufanya, pumzika kwa wakati kwa kujiandaa na mchezo wa kesho.
Swali lingine?
Benchi la ufundi huwa wanaambiaga nini? Wanaambia nini labda kwenye vyumba vya kufundishia nguo kuhusiana na
Sikusikii?
benchi la ufundi walimu pamoja na viongozi wengine, maana mnaenda kukutana na timu ambayo ukiachana tu na haina historia nzuri kama Singida, lakini ina wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Mama, mimi mwenyewe sikusikia. Sasa sijui kama wewe uko atakusikia. Sogea mbele kama usikiki vizuri.
Kwenye vyumba vya kufundishia nguo, benchi la ufundi huwa wanaambia nini wachezaji hasa kwenye michezo kama hii mikubwa? Mnaenda kucheza na Singida, Singida ambayo inawezekana kawa hana uzoefu mkubwa, nyinyi mna uzoefu mkubwa, lakini wana wachezaji ambao mmoja mmoja wanajua kucheza michuano ya kimataifa. Kwenye vyumba walimu wanaambia nini hasa kwenye mechi kama hizi kesho?
Singida tunajua ni timu kubwa na imesajili vizuri, lakini kila kitu ni heshima. Respect ndo kila kitu. Kwa hiyo mwalimu anapotoa maelekezo au benchi la ufundi lile linapotoa maelekezo, kikubwa ni kufuata.
Swali lingine?
Mwalimu kasema hautakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho.
Ndio.
Kama kapteni, unaona kuna pengo ambalo timu yako itaathirika uwanjani?
Tupo wachezaji wengi, tupo wachezaji 30. Sidhani kama ni pengo. Sio pengo.
Swali la mwisho kwa captain, coach na captain, tuwatakie kila la heri katika mchezo kesho.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Tuseme inshallah.
Sure.